Siku moja baada ya kisa cha mwanamume kudaiwa kumuua mke na wanawe watatu kabla ya kuteketeza nyumba yao, tunarejea katika eneo la Malaba huko Witeithie, kaunti ya Kiambu. Kwa mujibu wa mzee Macharia Chege, afisa wa nyumba kumi katika eneo hili, Patrick Nderitu aliishi maisha fiche.
Huyu ni wale watu hawaongei na watu, lakini mama mwenyewe alikuwa akiongea na watu na mama wengine, na hata wale wameanza kuniambia mastori yake, hata yeye kusema shida zao za nyumbani ilikuwa nguvu sana.
Chege anaamini kuwa kilikuwa kisa cha kujitoa uhai, kwani kile kilionekana kama barua ya kueleza sababu za matendo yake kilikuwa mkononi mwake, ila kikateketea kabla ya wenyeji kuvunja mlango wake wakati wa mkasa.
Kuna kabarua alirusa, lakini vile watu walikuwa wakimwaga maji hawakupata na wakati wa kusoma, walikakanyaga huko. Kwa hivyo mambo yake ingejulikana.
Madeni yanayomzonga yakionekana kuwa sababu nyingine wanakijiji wanashuku kuwa ilichangia kuangamia kwa familia ya Nderitu, kwani mbali na mkopo wa shilingi 100,000 ambazo mkewe alipata kutoka kwa kasisi wa eneo hili, yeye pia amekuwa akitafuta kima kikubwa cha pesa kwa njia ya mkopo.
Wakati tuliruka mwaka tarehe 1 aliniamukia akaniambia anataka nimkopeshe 200,000, na nikashangaa mi pesa kama hiyo sidhani naweza kuwa nayo wapi. Sasa akaniambia kuna tenda amepewa huko kwa jeshi. Akaniambia yeye kwa akaunti yake ako na 500,000 na hii 500 anataka ikue 1,000 kwa milioni 1 kwa akaunti.
Simulizi sawa zikitolewa na mfanyikazi katika timbo alikokuwa msimamizi.
Hiyo tarehe ya kufunga kazi 23 alikuwa ameenda kwake, kamwambia amkopesha shilingi 400,000 atamrudishia 800, 800,000. Nao hakumjibu akanyamaza tu.
Sasa wamesalia na kumbukumbu za msimamizi wanayemtaja kama mwenye kimya kingi na aliyependa mpangilio kazini. Katika kijiji cha Karembi, eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, mamake Nderitu Cecilia Karuiru akifichua kuwa mwanawe alimwambia kupitia simu kuwa alizongwa na jambo fulani,
Hiyo si maneno ya kukupasha kwa simu, nitakupasha tukiface each other. Naona si ni Monday saa 10. Sasa ni Tuesday, hata nilikuwa nimejipanga niende, kwa maana aliniambia na ukuje mapema.
akijuta kwani badala ya ziara ya kuja kumwona mwanawe ikawa safari ya kutambua maiti katika hifadhi ya maiti ya City. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.